House, we stand to read the word of God.
Humu ndani tutasimama kwa ajili ya kusoma neno la Mungu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
First Kings chapter 1, we're going to be reading from verse 5 all the way
Wafalme wa Kwanza sura ya kwanza kuanzia mstari wa 5, kuanzia mstari wa 5 mpaka mstari wa 35.
to verse 35. I would like you to listen to this story
Ningependa usikilize hii story
so that you can understand when I start teaching or preaching.
ili kwamba uelewe napoanza kufundisha au kuhubiri.
Like I said, in this house, we stand to read the word of God.
Tunaposoma neno la Mungu tunasimama.
First Kings chapter 1, from verse 5.
Wafalme wa Kwanza sura ya kwanza kuanzia mstari wa 5.
Then Adonijah the son of Haggith exalted himself, saying, I will be king. And he prepared for himself chariot and horsemen and 50 men to run before him. If you're with your Bible, I want you to also look at your scripture.
Kama uko na Biblia yako nataka pia uangalie maandiko yako.
You can take your phone and look at it, but I appreciate when you come to the house of God, come with your Bible. You're not going to a club, you're coming before the Lord.
Ningependa hata ukiwa na simu utoe, lakini tafadhali ukija nyumbani mwa Bwana uje na Biblia, sio simu tu.
And Adonijah the son of Haggith exalted himself, saying, I will be king. And he prepared for himself chariots and horsemen and 50 men to run before him. And his father has not rebuked him at any time by saying, why have you done so? He was also very good looking. His mother has borne him after Absalom. I want us to stop there.
Nataka tusimame hapo.
The Bible says his father had not rebuked him at any time.
Biblia inasema baba yake hakumchukiza wakati wowote.
So King David was a great man, but he was not able to raise his kids well.
Alikuwa yeye ni mtu mkuu, lakini hakuweza kuwalea watoto wake vizuri.
So this Adonijah was a spoiled child.
Huyu Adonia alikuwa ni mtoto ambaye ameshapotea.
The Bible had to put, the Bible had to let us know that there was no any time his father has ever rebuked him.
Biblia imeanza kutufundisha kwamba hakukuwa na wakati wowote ambapo baba yake alimkemea.
So he grew up as a spoiled child.
Kwa alikuwa kama mtoto ambaye amekemewa.
So parents, beware of how you raise your children.
Kwa tafadhali kuwa makini na namna unavyowakuza watoto wako.
So, okay, let me continue. He's also very good looking, and his mother has bore him after Absalom. Then he conferred with Joab, the son of Zeruiah, and with Abiathar the priest, and they followed and helped Adonijah. Then, but Zadok the priest, Benaiah the son of the king's servant, but he did not invite Nathan the prophet, Benaiah the mighty man, or Solomon his brother. So Nathan spoke to Bathsheba, the mother of Solomon, saying, have you not heard that Adonijah the son of Haggith has become king, and David our Lord does not know it? Come, please, let me now give you advice, that you may save your own life and the life of your son Solomon. Go immediately to King David and said to him, did you not, my lord, O king, swear to your maid servant, saying, assuredly your son Solomon shall reign after me, and he shall sit on my throne? Why then has Adonijah become king? Then while you are still talking there with the king, I also will come in after you and confirm your word. So Bathsheba went into the chamber to the king. Now the king was very old, and Abigail the Shunammite was serving the king. And Bathsheba bowed and did homage to the king. Then the king said, what is your wish? Can you nod your neighbor, what is your wish in this service?
Mwambie jirani yako unataka nini kwenye ibada hii?
Because the king is in the house.
Kwa sababu mfalme yupo ndani.
What is your wish?
Unataka nini? Unataka nini?
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Then she said, my Lord, she said to him, my Lord, you swore by the Lord your God to your maidservant, saying, assuredly Solomon your son shall reign after me, and he shall sit on my throne. So now look, Adonijah has become king, and now my Lord the king, my Lord the king, you do not know about it. He has sacrificed oxen and fattened cattle and sheep. Okay, let me jump because of time. Let me jump to 23.
Ngoja kwa sababu na mstari wa 23.
And just then, while she was still talking with the king, Nathan the prophet also came in. So they told the king, saying, here is Nathan the prophet. And when he came in before the king, he bowed down before the king with his face to the ground. And Nathan said, my lord, O king, have you said Adonijah shall reign after me, and he shall sit on the throne? So he has gone down Today and sacrificed oxen and fattened cattle and sheep in abundance, and has invited all the king's son and commanded and the commander of the army, Abiathar the priest, and look, they are eating and drinking before him and saying, long live King Adonijah, but he has not invited us. Okay, I jump over to 28. Then King David answered and said, call Bathsheba to me. So she came unto the king's presence and stood before the king. And the king took an oath and said, as the Lord lives, who has redeemed my life from every distress, just I swore to you by the Lord God of Israel, saying, assuredly Solomon your son shall be king after me, and he shall sit on the throne in my place. So I certainly will do this thing. Then Bathsheba bowed his face to the earth and paid homage to the king and said, let my Lord king live forever. And King David said, call to me Zadok the priest, Nathan the prophet, and Benaiah the sons of Jehoiada. So they came before the king. The king also said to them, take with you the servants of your Lord, and have Solomon my son ride on my own mule. Praise God. Let's pay attention to that. And let Solomon my son ride on my own mule and take him down to Gihon. Then let Zadok the priest and Nathan the prophet anoint him king over Israel, and blow the horn and say, long live King Solomon. Then you shall come up after him, and you shall come and sit, and he shall come and sit on my throne, and he shall be king in my place, for I have appointed him to be king, to be ruler over Israel and Judah. I pray for someone, no one will take your place.
Namwombea mtu, hakuna mtu atachukua nafasi yako.
The Bible says, many years ago, King David has already spoken a word.
Biblia inasema miaka mingi iliyopita Mfalme Daudi tayari alishazungumza neno.
There was already a word that Solomon will become king after King David.
Tayari kulikuwa kuna neno kwamba Suleiman atakuwa mfalme baada ya mfalme Daudi.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Even before Adonijah began boasting and exalting himself as king, there is already a word.
Hata kabla ya Adonia hajaanza kujivuna na kujiinua mwenyewe kama mfalme, tayari kulikuwa kuna neno.
Not your neighbor and say there's already a word.
Mgusa nyako mwambie tayari kulikuwa na neno.
There's already a word that Solomon will become king after David.
Tayari kulikuwa na neno kwamba Suleiman atakuwa mfalme baada ya Daudi.
Can you tell your neighbor there's already a word?
Mwambie jirani yako,
Before they fought you, there's already a war.
kabla hawajapigana na wewe tayari kulikuwa na neno.
Before the sickness, there's already a war.
Kabla ya ugonjwa tayari kulikuwa na neno.
I'm speaking to the wrong people.
Naongea na watu wasio sahihi, sijui haunielewi.
You don't understand me. Before the shame, there's already a war.
Kabla ya aibu tayari kulikuwa na neno.
Before the affliction, there is already a war that has been spoken over you.
Kabla ya mateso tayari kulikuwa na neno ambalo lilizungumzwa kwako.
Am I communicating?
Sijui tunaelewana.
The Bible said concerning Jeremiah, it says, before you were born, I knew you, and I have ordained you to be a prophet.
Biblia inasema kuhusiana na Yeremia, anasema kabla hujazaliwa nalikujua na nalikupaka mafuta kuwa nabii.
Can I tell you something?
Nataka nikakwambia kitu, tayari kulikuwa na neno
There was already a war. Before you were born, Jeremiah, I knew you, and I have ordained you as a prophet over nation.
kabla hujazaliwa. Yeremia nalikujua na nilikupaka mafuta kama nabii kwenye mataifa.
So no matter what battle I face, there is already a war.
Kwa hiyo haijalishi vita gani unayopigana nayo, tayari kuna neno.
I wish you understand me.
Natamani mngenielewa, natamani mngenielewa.
I wish you understand me. If you understand me, you will leave this place today and another man or another woman.
Kama unanielewa, utatoka hapa ukiwa ni mtu mwingine kabisa au mwanamke mwingine kabisa.
There was already a war, and that war is older than your situation.
Tayari kulikuwa kuna neno, na hilo neno liko kwa muda mrefu kuliko hali yako, lipo kwa muda mrefu kuliko hicho ambacho unakipitia.
It's older than what you're going through. And the Bible says, heaven and earth will pass away, but every word that has been spoken over you will come to pass.
Na Biblia inasema mbingu na nchi zitapita, lakini neno lote ambalo limezungumzwa kuhusiana na wewe litatimia.
The Bible says his word will not return until it comes to pass.
Biblia inasema neno lake halitarudi mpaka litimie.
What am I saying?
Biblia inachokisema,
Before the sickness came, the Lord knew that the sickness will come.
kabla ya huo ugonjwa haujaja, Bwana alijua kwamba ugonjwa utakuja, na tayari aliachilia neno kwa ajili ya uponyaji wako.
And he had already released the word for your healing. Before the shame, he has already released the word for your glory.
Kabla ya tayari alishaachilia neno kwa ajili ya utukufu wako.
Before the setback, he has already released the word for your advancement.
Kabla ya kurudishwa nyuma, tayari alishaachilia neno kwa ajili ya kwenda
You went through.
Haujapitia kile ulichokipitia.
He has already released the word for your victory.
Tayari alishaachilia neno kwa ajili ya ushindi wako.
If you understand me, can I hear you shout amen?
Kama unanielewa,
Now let me use Jeremiah as an example.
hasa wacha nitumie Yeremia kama mfano.
God was speaking to Jeremiah.
Mungu alikuwa anazungumza na Yeremia, anasema kabla hujazaliwa nalikujua na nimekupaka mafuta kuwa mfalme, kuwa nabii.
He says, before you were born, I knew you, and I have ordained you a prophet. It doesn't matter what Jeremiah will go through.
Kwa hiyo haijalishi Yeremia akapitia nini, kuna neno kwenye maisha ya Yeremia.
There is a word on the life of Jeremiah. Now let me use David as an example.
Alimtumia Daudi kama mfano.
The Bible said to Prophet Samuel, go into the house of Jesse and anoint David to be king.
Biblia inasema kwa nabii Samueli, nenda katika nyumba ya Yese na mpake mafuta Daudi kuwa mfalme.
Now, Saul was a king.
Sasa hivyo ndo alivyokuwa mfalme.
And the Bible says
Sasa Biblia inasema Daudi
David was anointed a king.
alipakwa mafuta kwa mfalme.
So there was a word of kingship over his life.
Kwa hiyo kulikuwa kuna neno la ufalme kwenye maisha yake.
So when Goliath showed up,
Pale alipokuwa anatokea Goliathi, alipokuwa anatokea yule Goliathi alipotokea, Daudi hakuogopa Goliathi, kwa sababu tayari kulikuwa kuna neno kwamba atakuwa mfalme.
when the giant Goliath showed up, David was not afraid of Goliath because there was already a word that he would become king. One thing God does, he speaks before the problem comes.
Jambo moja Mungu analolifanya, anazungumza kabla ya tatizo halijaja.
How many of you understand me?
Wangapi wenu mnanielewa?
God speaks before the problem comes.
Mungu anazungumza kabla ya tatizo halijaja.
My children might not be doing well, but there's already a word that says, I and my children, we are for signs and wonders.
Watoto wangu hawawezekana wasifanye vizuri, lakini tayari kuna neno ambalo linasema mimi na wanangu tutafanya mishana na miujiza.
You are downcast because you don't know the word that has already been released.
Uko hivyo kwa sababu wewe haujajua kwamba neno tayari limeshaachiliwa.
You are waiting to be married, but God knew there will be a season where you'll be waiting.
Unasubiri kuolewa, lakini Mungu alijua kwamba atakuwa na majira ambayo utakuwa unasubiri, na ndio maana alituma neno lake
And that is why he sent his word. And he says, none shall lack their mate.
ambalo anasema hakuna mtu atakayekosa mweza wake.
Am I communicating?
Sisi tunaelewana?
So he sent the word before your situation.
Kwa hiyo alituma neno kabla ya hali yako.
So in your waiting, you will hold on to the word that God has already released.
Kwa hiyo kwenye kusubiri kwako, shikilia neno ambalo Mungu tayari ameshaliachilia.
Am I communicating?
Sisi tunaelewana?
Am I communicating?
Tunaelewana?
Before
Kabla unasema nataka kuwa rubani, tayari kulikuwa na neno,
you are saying, I want to be a pilot, there's already a war. And that is why the desire is there.
na ndio maana tamanio lipo.
It doesn't matter what happened within.
Haijalishi kitu gani kinatokea kwako, haijalishi vita au unakutana nazo, lakini hilo neno litakuja hakika kutimia.
It doesn't matter the trials you go through. But that war will surely come to pass. If you understand me, can I hear your amen?
Kama unanielewa, unisikia
Every word that God has spoken concerning you, every word of prophecy, I came to tell you that it will come to pass.
neno lote ambalo Bwana amezungumza, kila neno la nabii nimekuja kukuambia kwamba hilo neno litatimia, na litakuja kutimia.
It will come to pass. Am I communicating?
Sisi tunaelewana?
The Bible says concerning Abraham, he staggered not because he knew that he that has promised is able to perform.
Biblia inasema kuhusiana na Ibrahim, alijua kwamba yeye aliyeahidi anaweza kulitimiza.
God does not speak from the beginning.
Mungu azungumze kutoka mwanzo, anazungumza
He speaks from the end. Because God comes to your future and begin to speak from your future.
kwa sababu Mungu anakuja kwenye mbele yako na anazungumza kuanzia kwenye hapo mbele yako.
Why is God speaking from here?
Kwa nini Mungu anazungumza kuanzia?
God is speaking from here so that you will understand there may be trials here at the middle.
Mungu anazungumza kuanzia huku ili kwamba wewe uelewe kwamba kunawezekana kuna majaribu hapa, lakini anasema weka macho yako, tazama kwenye kile ambapo nikuelekezea.
But he said, keep your eyes on what I have said. Don't be distracted by what eyes
Unaweza kuendelea kutazama kile ambacho nakiona kuhusiana na wewe, na kama ukiyaweka macho yako kule, haitachukua muda mrefu.
in what I see about you. And if you keep your eyes there, not too long, I, God, who spoke the word, will take you there.
Aliyezungumza ile neno nitakuchukua nikupeleke huko.
Am I communicating?
Tunaelewana?
All that the enemy wants to do is to distract you.
Kile ambacho adui anataka kukifanya, anataka kuharibisha tu.
But before the sickness, there's already a word.
Kabla ya huo ugonjwa tayari kulikuwa kwa kupigwa kwake.
By his stripes. The Bible did not Say we will be healed.
Biblia haisemi kwamba tutapokea uponyaji.
It says by his stripes you are healed.
Biblia inasema kwa kupigwa kwake umeponywa.
That means you just need to align to the word that has already been released,
Inamaanisha tunabidi kwenye neno ambalo tayari limeshaachiliwa, ambalo kwamba Suleiman atakuja kuwa mfalme baada ya mfalme Daudi.
that has been spoken. Solomon will become king after King David. But the Bible says Adonijah began to declare himself king.
Lakini Biblia inasema Adonia akaanza kujitangaza mwenyewe kama mfalme.
When others are acting like they've got it all,
Wakati wengine wanaigiza kama wamepata vyote, wale ambao wana neno
those who have the word, they will stay put.
watakaa sana.
I don't know if you understand me.
Sijui kama unanielewa.
So there was, and Nathan the prophet went to Bathsheba and said to Bathsheba,
Kwa hiyo kulikuwa kuna Nathan ambaye ni nabii, akaenda kwa Bathsheba, akamwambia Bathsheba,
can't you see that Adonijah wants to take
je, hauoni kwamba Adonia anataka kuchukua
the place of your son, wants to take the throne of your son?
nafasi ya mwanao, anataka kuchukua hiyo enzi ya mwanao, kiti cha enzi kwa mwanao.
In other words, Nathan the prophet is saying, although there is already a war, you don't have to sit and wait for the war to come to pass.
Kwa maneno mengine, Nathan nabii anasema ingawa tayari kuna neno, hautakiwi ukae na usubiri neno lije litimie, inabidi uchukue hatua.
You have to take action. Can I say it again?
Naweza kusema tena, Nathan nabii anasema ingawa tayari kuna neno, lakini hautakiwi ukae na useme ambacho kitakuwepo kitakuwepo.
Nathan the prophet said, although there's already a war, but you don't have to sit and say what's gonna be, gonna be. No, you have to take action.
Hapana, unahitaji kuchukua hatua.
Nathan says, come, I need to advise you.
Nathan anasema nataka nikushauri, kwa sababu kama hautachukua hatua yoyote, kile kilichokuwa cha kwako kitapewa kwa mtu mwingine.
Because if you don't take action, what is yours will be given to another. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
He said, Bathsheba, you need to go to the king.
Anasema Bathsheba, unahitaji kwenda kwa mfalme, unahitaji kuchukua hatua.
You need to take action. Am I communicating?
Tunaelewana?
There is a war, but you need to take action.
Kuna neno, lakini unahitaji kuchukua hatua.
Tell your neighbor you need to take action.
Mwambie jirani yako anahitaji kuchukua hatua.
Huh? Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
There is a war, but you need to take
Kuna neno, lakini unahitaji kuchukua hatua fulani.
action. There is a word that says, God speaking, I will bless you for you to be a blessing.
Kuna neno linalosema Mungu anazungumza, nitakubariki ili wewe uwe baraka, lakini nimekuja kukwambia
But I came to tell you that God does not bless emptiness. You cannot sit in your house and say, God will bless me for me to be a blessing.
hauwezi kukaa nyumbani kwako na ukasema Mungu atanibariki ili mimi niweze kuwa baraka.
And the Bible says, he will bless the labor of your hands.
Na Biblia inasema atabariki kazi ya mikono yako.
Am I communicating?
Sijui tunaelewana?
Although there is a war, but you need to take action.
Ingawa kuna neno, lakini inabidi uchukue hatua.
If you have to take your place in destiny, you will need to understand the times that you're in.
Kama unahitaji kuchukua nafasi yako, unahitaji kuelewa majira uliopo na unabidi utambue hatua gani unazobidi uzichukue kwa wakati.
And you need to find out actions you will need to take in time. I say it again.
Nasema tena,
For you to take your place in destiny, you will need to understand the times that you're in.
ili wewe uchukue nafasi yako, unahitaji kuelewa wakati uliopo, na inabidi utambue, utafute hatua ambazo unahitaji uzichukue katika huo wakati.
And you will need to find out the actions that you will need to take in time. Am I communicating?
Sijui tunaelewana?
Most of us are still delaying.
Na wengi wetu bado tunachelewa.
Tomorrow.
Kesho,
Tomorrow.
kesho nitafanya, kesho
I will do tomorrow. I will pray tomorrow.
nitaomba, kesho nitafunga, kesho.
I will fast tomorrow. Am I communicating?
Tunaelewana?
Tell your neighbor, take action.
Mwambie jirani yako, chukua hatua, chukua hatua.
Take action. There is a word over your life.
Kuna neno kwenye maisha yako, chukua hatua.
Take action. Do that business.
Fanya hiyo biashara, chukua hatua.
Take action. Go back to school.
Rudi shule, chukua hatua.
Take action. Who am I speaking to?
Nani anayeongea naye?
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
I'm speaking to myself.
Nazungumzia mimi mwenyewe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
I love to preach to myself.
Napenda kujihubiria mwenyewe kwa sababu
Because if I want to open heaven
kama nataka mbingu zilizo wazi Na vyote ninavyovifanya ni kula tu chakula asubuhi mpaka usiku wa manane.
and And all I do is to eat chakula, morning, afternoon, night. I will wait for an open heaven till Jesus comes.
Nataka mbingu zifunguke, tasubiria mpaka mbingu Yesu arudi.
Am I communicating?
Sisi tunaelewana?
Take action.
Chukua hatua.
There is a word that has been spoken.
Kuna neno ambalo limeshazungumzwa, kuna neno la unabii.
There is a word of prophecy. Take action.
Chukua hatua.
And as you take action, there is a blessing.
Na wakati unapochukua hatua, kuna na baraka.
Don't be like those Christians that will wake up in the morning
Usiwe kama wale wa Kristo ambao wanaamka asubuhi
and they ask them, how are you?
na wanamuuliza unaendeleaje,
Why they are sleeping at home?
wakati wamelala nyumbani.
They will tell you, you know what?
Watakwambia unajua nini?
I'm waiting for God to bring manna from heaven to my room.
Nasubiri Mungu anishushie mana kutoka mbinguni.
Now,
Sasa
the Bible says that Bathsheba
Biblia inasema kwamba Bathsheba
listened to the advice of Nathan the prophet
akasikiliza ushauri wa nabii Nathan
and went to the king and paid homage to the king
na akaenda mbele ya mfalme na akaenda kumtembelea mfalme na akamwambia mfalme,
and said to the king, did you not say?
je, haukusema?
Not your neighbor and say, the only thing Bathsheba said to King David is to remind King David what King David said.
Mguse jirani yako mwambie, jambo pekee Bathsheba alilomwambia mfalme Daudi ni kumkumbusha mfalme Daudi kile mfalme Daudi alichokisema.
Did you not say,
Je, haukusema?
after you have taken the action,
Baada ya kuchukua hatua,
you need to go into the secret place, reminding God, did you not say?
unahitaji uende sehemu ya siri umkumbushe Mungu, je, haukusema?
When you take the action, there is a place of prayer where you will go back in the place of prayer, and all your prayer will be, did you not say that you will supply all my needs according to his riches in glory?
Unapochukua hatua, kuna sehemu ya maombi ambapo utarudi kwenye sehemu ya maombi na maombi yako yote yatakuwa, je, haukusema kwamba utanipa mahitaji yangu yote kulingana na utajiri na utukufu wako?
Did you not say?
Je, haukusema?
Nathan joined her, and all Nathan the prophet was saying, oh King David, did you not say?
Nathan akaungana na Nathan alichokuwa anasema kwa nabii, ee Daudi, je, haukusema?
How many of you know what God has said concerning you?
Wangapi wenu wanajua kile Mungu alichosema kuhusiana nao?
You know what God has said concerning you?
Unajua kile Mungu amesema kuhusiana na wewe.
If you don't know, go to the scripture and search the scripture.
Kama haujui, rudi kwenye maandiko na utafute maandiko.
When you go to that office, show up in that office, send in your CV, apply for the job.
Ukienda kwenye hiyo ofisi yako, nenda kwenye hiyo ofisi, onekana kwenye ofisi, sema tuma kwenye CV yako, omba kazi.
You go back in your secret place and say, Father, did you not say that the hearts of the kings are in your hands and you turn it wheresoever you will?
Unarudi sehemu yako usiku na unasema, Baba, je, haukusema kwamba mikono ya mfalme iko mikononi mwako na unafanya chochote ambacho unaweza kutengeneza?
I'm speaking to people who don't read their Bible, so they don't understand what I'm saying.
Nazungumza na watu ambao hawasomi Biblia, kwa hiyo hawaelewi ninachokisema.
After the application, there is a secret place where you remind God what he said.
Baada ya kufanya maombi hayo, kuna sehemu ya siri ambapo unaenda kumkumbusha Mungu kile alichokisema.
Father, did you not say?
Je, Baba, wewe haukusema?
Did you not say through your servant?
Je, wewe haukusema kupitia mtumishi wako?
Did you not say, oh God, did you not say that you will bless me?
Je, haukusema? Wewe Mungu, je, haukusema kwamba utanibariki?
So there is, have you seen the steps?
Sasa umeshazoea hizo hatua.
There was a spoken word.
Kulikuwa kuna neno ambalo limeshazungumzwa.
You take the word into action.
Unalichukua neno unalifanyia kazi.
And then you go to the secret place.
Sasa unaenda kwenye sehemu yako ya siri na unaanza kuomba na unamkumbusha mfalme kile mfalme alichokisema.
And you begin to pray. And remind the king what the king has said. Did you not say that none shall lack their mate?
Je, haukusema kwamba hakuna mtu atakayekosa wake?
Did you not say that ask me of anything and I will give you nations?
Je, haukusema niombe chochote nami nitakupa?
Did you not say that kings and priests will come to the brightness of my rising?
Je, haukusema kwamba wafalme na makuhani wanakuja kwenye sehemu yako ya kuomba?
Did you not say that I will give to many nations and I will not borrow?
Je, haukusema kwamba nitaomba mataifa mengi na sitakopa?
Did you not say?
Je, haukusema?
You go before the Lord and begin to say what he said.
Unaenda mbele za Bwana na unaanza kusema kile alichokisema.
I and my children, We are for signs and wonders.
Mimi na wanangu Sisi ni wa ishara na miujiza.
Did you not say, by your stripes I am healed?
Je, haukusema kwa kupigwa kwako nimepona?
The problem is, you take action.
Tatizo ni kwamba unachukua hatua, unaanzisha biashara, unaomba kazi,
You started the business. You applied for the job. But you forgot the secret place.
lakini unasahau kurudi sehemu ya siri.
There's one thing you need to know, that many people are looking for what you're looking for.
Kuna jambo inabidi ujue kwamba watu wengi wanatafuta hicho wanachokitafuta wewe, na ndio maana unahitaji kurudi sehemu mahali pa siri.
And that is why you need to go to the secret place. That man promised you he's going to give you money.
Huyo mtu aliyekuahidi ataenda kukupa pesa, rudi mahali pa siri useme, ee Mungu, je, haukusema
Go back to the secret place and say, oh God, did you not say that the hearts of the kings are in your hand?
kwamba mikono ya wafalme iko kwako?
When you're done praying,
Lakini wakati ukiwa
for parents who are raising children,
kwa wazazi ambao wanawalea watoto,
all you do is,
unachojua ni
Blossom, please don't be stubborn.
tafadhali msiwe wasumbufu.
If you're stubborn, you will not make heaven.
Mkiwa wasumbufu hamwendi mbinguni, na huo usumbufu unaendelea.
And the stubbornness continue. Bring her to the room.
Mlete mwekee mikono, useme kila roho nyuma ya huyu usumbufu na ukorofi, toka.
Lay hands on her and say, every spirit behind the stubbornness, get out. Woo! You have talked and talked and talked,
Umeongea na kuongea na kuongea, lakini umesahau mahali pa siri ambapo unaleta watoto wako mbele za Bwana na unasema kila roho nyuma ya hii, kila roho nyuma ya hii,
but you forgot the secret place where you bring your children before the Lord and say, every spirit behind this, every spirit behind this sickness, get out. You are tired because everything that has to do with you is your strength.
umechoka kwa sababu kila kitu ambacho kinashughulika na wewe ni nguvu zako, nguvu zako tu.
Just your strength. There is no secret place.
Hakuna mahali pa siri.
When that client show up and say, I'm coming back, you go to your secret place and say, oh God,
Huyo mteja akionekana akisema nitarudi, wewe unarudi mahali pako pa siri na kusema ee Mungu,
touch his heart.
mguse moyo wake.
You take out a fast,
Unafunga
and the client will not know what happened.
na mteja atajua kimetokea nini, anajikuta anarudi tu.
And you find himself coming back. Am I communicating?
Sijui tunaelewana?
It's not because of your English.
Sio kwa sababu ya Kiingereza chako, sio kwa sababu ya ile CV yako.
It's not because of your CV. After the action, go back to the Lord.
Baada ya kitendo tu, rudi tena kwa Bwana.
Did you not say?
Je, Bwana haukusema?
Did you not say?
Je, haukusema?
And the Bible says, King David looked at the prophet is saying, did you not say?
Na Biblia inasema Mfalme Daudi akaangalia. Nabii anasema haukusema.
Bathsheba is saying, did you not say?
Bathsheba anasema je, haukusema?
And the king said, yeah, I confirm what I have said.
Na mfalme akasema ndio, nathibitisha nilichokisema.
And the king said,
Na mfalme anasema
let me say it again.
hebu nikiseme tena.
He said,
Anasema
before the God who has delivered me from all my distresses, Solomon will become king.
kama ambaye amenikomboa kutoka kwa shida zangu zote, Suleiman, utakuwa mfalme.
You go into the place of prayer until your spirit agrees with what God has spoken concerning you.
Unaenda mahali pa maombi mpaka roho yako ikubaliane na kile kitu ambacho Mungu amezungumza kuhusiana na wewe.
Am I communicating?
Sijui tunaelewana hapo.
The problem is a lot of action.
Tatizo ni kwamba matendo ni mengi kwa watu wengi.
You're too busy from morning till night.
Uko busy asubuhi mpaka usiku, hakuna mahali pa siri,
There is no secret place. No secret place.
hakuna mahali pa siri
When you talk to the Lord and say, did you not say?
ambapo unaenda kuongea na Bwana na kusema je, haukusema?
And that is why you need to write down every word.
Na ndio maana inabidi uandike kila neno, tafuta maandiko yanayounganishwa na hali yako.
Search the scripture connected to your situation. Did you not say, I will give to many nations and I will not borrow?
Je, haukusema kwamba nitatoa kwa mataifa mengi na sitakopa?
Did you not say, 1,000 will fall by my side and 10,000 by my right hand, but it shall not come near me?
Je, haukusema elfu wataanguka upande wangu na 10,000 kwa mkono wangu wa kuume, lakini hawatanifikia karibu yangu?
Did you not say that they will come to me in one way, but they will flee in seven ways?
Je, haukusema kwamba watakuja kwangu kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba?
Did you not say?
Je, haukusema?
But because you don't even read your Bible, you don't know what he said.
Lakini kwa sababu hausomi hata Biblia yako, haujui alichokisema.
If I call three people to share with me what God has said to them through the scripture,
Kama nikiita watu watatu washirikishane na kile Mungu alichozungumza na wao kupitia maandiko,
am I communicating?
sijui tunaelewana hapo.
And then I love what David did. I love what David did.
Napenda kile Daudi alifanya.
David said, put King Solomon,
Daudi alisema, mwekeni mfalme Suleiman,
put Solomon on my mole.
mwekeni Suleiman
You can say on my heart. Put Solomon
Asema mwekeni Suleiman kwa nyumbu yangu, acha nitumie farasi.
on my mule. Let me use a horse. So there is a horse for the throne.
Kwa hiyo kuna farasi kwa ajili ya kiti cha enzi.
I say it again.
Narudia tena, kuna farasi
There is a horse that takes you to the throne.
ambaye anakupeleka kwenye enzi.
Adonijah desires the throne, but what he is riding on is not for the throne.
Adonia alitamani ile kiti cha enzi, lakini anachokiendesha sicho kwa ajili ya ufalme, kwa ajili ya enzi.
Let me say it again.
Acha nirudie tena, Adonia alitamani kiti cha enzi, lakini alichokuwa anakipanda kuendesha sicho kwa ajili ya enzi, hakitampeleka kwenye kiti cha enzi.
Adonijah desires the throne, but what he is riding on is not for the throne. Will not take him for the throne. Am I communicating?
Sijui tunaelewana?
Let me say it again.
Nirudie tena, Adonia anatamani ile kiti cha enzi, lakini kile Adonia ambacho anakiendesha sicho kwa ajili ya kiti cha enzi.
Adonijah desires the throne, but what Adonijah is riding on is not for the throne. There is a life that you desire.
Kuna maisha unayoyatamani,
There is a life that you desire, but what you are riding on will not take you there.
kuna maisha unayoyatamani, lakini unachokiendesha hakitakupeleka huko.
The horse you are riding on will not take you to the throne.
Huyo farasi unayemwendesha hatakupeleka kwenye kiti cha enzi.
The lifestyle that you have will not take you to the throne.
Maisha ulionayo hayatakupeleka kwenye kiti cha enzi.
The character that you have is not for the throne.
Tabia ulionayo sio kwa ajili ya kiti cha enzi.
Let me say it again.
Hebu nirudie tena, hebu nirudie tena.
Let me say it again. Solomon sat on the horse meant for the throne.
Suleiman alipanda farasi iliyokuwa kwa ajili ya kiti cha enzi.
Adonijah wants the throne, but what Adonijah is riding on will not take him to the throne.
Adonia alikuwa anataka kiti cha enzi, lakini kile ambacho Adonia amepanda hakitampeleka kwenye kiti cha enzi.
And I'm saying, the lifestyle you're living, will it take you to the throne?
Na nasema maisha unayoyaishi hayatakupeleka kwenye kiti cha enzi.
The character that you have right now, is it the character for the throne?
Tabia ulionayo sasa, je, ni tabia ya kiti cha enzi?
We all desire the throne, but what we are riding on does not have the capacity to take us to the throne.
Je, wote tunatamani kiti cha enzi, lakini tunachokiendesha haina uwezo wa kutupeleka kwenye kiti cha enzi.
If you understand me, can you shout fire?
Kama umenielewa, piga haleluya.
I don't know how to break this down for you to understand me.
Sijui namna ya kuelezea zaidi ili kwamba unielewe.
The horse you're riding on, will it take you to the throne?
Huyo farasi unayemwendesha, je, atakupeleka kwenye kiti cha enzi?
We all desire the throne, but our attitudes are riding on things that will not take us to the throne.
Wote tunakitamani kiti cha enzi, lakini tabia haina yetu tunaendesha vitu ambavyo havitatupeleka kwenye kiti cha enzi.
You want to get married.
Unataka kuolewa, unataka utulie, unataka mengi kutoka kwa Mungu, lakini ulichokipanda, tunaelewana hapa?
You want to settle down. You want more from God. But what you're riding on, ask yourself this question.
Jiulize mwenyewe hili swali, kile ninachokiendesha kitanipeleka ninapopatamani?
What I'm riding on, will it take me to where I desire? Am I communicating?
Tunaelewana?
It is time for work.
Ni wakati wa kazi,
You will sleep until it is 11.
unalala mpaka inafika saa 5
And you go like this, like you're the owner of the company.
na unaenda wewe kama mmiliki wa kampuni.
And while they are promoting others, you're wondering why you're not promoted.
Wakati wanawapandisha vyeo wengine, wewe unashangaa kwa nini upandishwe cheo.
What you're riding on, will it take you to the throne?
Kile ambacho unakiendesha kitakupeleka kwenye kiti cha enzi.
Can you ask your neighbor that question?
Unaweza kuuliza jirani yako hilo swali, kile ambacho wewe unakiendesha, je, kitakupeleka kwenye kiti cha enzi?
What you're riding on, will it take you to the throne? As a student, you don't want to read and you want miracle pen.
Kama mwanafunzi hautaki kusoma na unataka peni ya miujiza,
Eh? Miracle pen.
peni ya miujiza, sijui hiyo peni itajiandika yenyewe.
So I don't know whether the pen will write itself. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
What you're riding on, will you take you to the place that you desire?
Kile ambacho unakiendesha, je, kitakupeleka sehemu unayoitamani?
Are you putting enough time?
Unaweka muda mwingi, je, unajidhabihu
Is there sacrifice to take you to the place where you desire?
kupeleka sehemu ambayo wewe unaitamani?
Am I communicating?
Tunaelewana?
Am I communicating?
Tunaelewana?
Adonijah desired the throne,
Adonia alitamani kiti cha enzi, lakini alikuwa anaendesha yule farasi ambaye hatampeleka kwenye kiti cha enzi.
but he was riding a horse that will not take him to the throne. Am I communicating?
Tunaelewana?
It takes King David, who has stayed long in the throne,
Ilichukua mfalme Daudi ambaye amechukua muda mrefu kwenye ufalme kujua
to know what would take Solomon to the throne.
kitu gani kitampeleka Suleiman kwenye kiti cha enzi.
And that is why I will encourage you.
Na ndio maana nakutia moyo,
Mentorship.
You can go to those
Unaweza kwenda kwa wale ambao wamekaa kwenye kiti cha enzi waweze kukuongoza kwa namna ya wewe kufika hapo, kwa sababu kuna farasi kwa ajili ya cheo, sio tu farasi yeyote.
who have stayed on the throne to mentor you on how to get to the throne. Because there is a horse for the throne. It's not just any horse. Am I communicating?
Tunaelewana?
And then the next thing the king says, get the priest to anoint David.
Na jambo la mwisho lililofuata, mfalme anasema, akawaambia watu waende kumpaka mafuta.
Adonijah declared himself king
Adonia alijitamka yeye mwenyewe kama mfalme bila kupakwa mafuta.
without oil. What is oil? Oil is simply the hand of God, the presence of God.
Mafuta kifupi ni mkono wa Mungu, uwepo wa Mungu.
Am I communicating?
Tunaelewana?
David understands how to take men to the throne.
Daudi alielewa namna ya kumchukua mtu kwenda kwenye kiti cha enzi.
He says, anoint him.
Akasema mpakeni mafuta, mpake mafuta.
Anoint him. And the anointing is the presence of God.
Na huo mafuta hayo ni uwepo wa Mungu.
When you're on that journey to the throne with the presence of God, it doesn't matter who leaves you, but as long as you carry the presence of God, you will get to the throne.
Ukiwa kwenye hiyo safari kwenda kwenye kiti cha enzi, ukiwa na uwepo wa Mungu, haijalishi nani anakuwa, lakini kwa kadiri tu unaubeba uwepo wa Mungu utafika kwenye kiti cha enzi.
And lastly, David says, release a sound.
Na la mwisho, Daudi anasema achilie sauti.
I pray for someone today.
Namwombea mtu leo, sauti inaenda kuachiliwa kwa ajili yako, sauti inaenda kuachiliwa kwenye biashara yako, inaenda kuachiliwa kwenye kazi, biashara yako.
A sound is about to be released over you. A sound is about to be released over your business. A sound is about to release over your career. When a sound is released, those who have not heard of your business will start coming to you.
Hiyo sauti ikiachiliwa, wale ambao hawajaisikia biashara yako wataanza kuja kwako.
When a sound is released, those who have left you will run back to you.
Sauti ikiachiliwa, wale ambao walikuacha wataanza kukimbilia wewe.
Can I pray for you one more time?
Nataka kukuombea kwa mara nyingine tena, sauti inaenda kuachiliwa kwa ajili yako wewe kwenda kwenye sauti inaenda kuachiliwa, utachukua hatua, utaomba, na sasa hivi sauti inaenda kuachiliwa kwa jina la Yesu.
A sound is about to be released for you to take your throne. A sound is about to be released. You have taken action. You have prayed. Now a sound is about to be released in the name of Jesus. And the Bible says that Solomon was put on the throne.
Na Biblia inasema kwamba Suleiman akawekwa kwenye kiti cha enzi.
I came to pray for someone today.
Nimekuja kumwombea mtu mmoja, utakaa kwenye kiti cha enzi yako, utakaa kwenye enzi yako, utakaa kwenye enzi yako.
You will sit on your throne. You will sit on your throne. You will sit on your throne. As I am talking, the Lord just showed me a throne for a bride.
Wakati napoongea, Bwana pia amenionyesha enzi kiti chako kwa ajili ya
A throne for a bride. I came to prophesy to you one more time.
nimekuja kutangaza mara.
You will sit on your throne.